Twende.
Bana Pastor, bana wapinzani wako Simba Sports Club ni kama sasa wameamua kuanza na upya.
Naam kaka. Yeah.
Wameweza kurudisha ama kuimarisha benchi zima la ufundi, kocha mpya, lakini pia amekuja mdogo wake Fadlu. Kama haitoshi, amekuja pia video analyst na vyuma vyote hivi vimetoka South Africa kule kwa Madiba, na kwa ninavyojua bwana Madiba kule haja kutoka Fala, amekuja hapa nani The Rock, tumeona bara lake. Amekuja pia Maema, tumeona bara lake. Sasa wameamua sasa kuleta benchi zima la ufundi, kwa vile vinasaba vya South vinahamia Simba Sports Club bana. Mtakiona cha mtema kuni raundi hii ipoje?
Yaani nikwambie kitu. Kwenye mpira yani tunacheza vitu vishazungumzwa kitambo. Kama unaikumbuka kauli ya Manara kipindi huko Simba, akasema anachukua ubingwa kwa miaka 10 na akiwa Simba alichukua kwa miaka 4. Kwa mibaki mingapi?
Sita.
Mibaki sita. Kwa subiri tumalizie hizi.
Kwa hiyo sasa mnamalizia nyinyi.
Baki miwili, tutajipanga kwa mingine.
Sasa vipi hamjashtuka bwana ile maboresho wanayofanya kwenye benchi la ufundi? Nyinyi hamjashtuka hata kidogo?
Nikuulize kitu blaza.
Niulize.
Yaani kutoka South na mtu kutoka Madrid, kipi kina uzani mkubwa?
Kutoka Madrid.
So umeona? Hii ya South hawezi akatutisha mtu wa South. Labda ile ya Madrid kidogo imekuja na pressure. Wameongea maneno mengi. Mtu anakuja kama Yesu hapa. Mtu akapokelewa akaitwa majina 100, si Pep Guardiola, si Pep wa Bongo. Lakini ukienda uwanjani tumewazidi.
Lakini sasa hizi hajaje mmoja, kwa sababu kipindi kile kwa amekuja ni Pablo kama sikosei peke yake. Sasa amekuja watatu. Kuna kocha, kocha msaidizi, lakini pia kuna video analyst. Kwa sasa hizi ni wamekuja watu watatu sasa hizi, sio mmoja tena.
Pale Simba kirusi sio kocha, ila kirusi ni kutoka kule management kabisa. Yaani kule viongozi wa juu wakubaliane kama ni huo aondoke. Kama vipi tuwadhamini si wenyewe, Engineer Hersi akadhamini timu.
Kwa hiyo maana kwamba Pastor wewe ujio wa hilo benchi la ufundi kutoka South hajakushtua kabisa hata kidogo.
Sasa hivi nina mtu anaitwa Baka. Anatafuta Ulaya ndugu yangu. Aje nitishe mtu kutoka South. Hivi jifikirie, imagine. Yaani kocha atabaki kwa nafasi ya kocha, management itabaki nafasi ya management. Tutakuja na wachezaji, tutamalizana na mashabiki. Kwa Simba nimemzidi tangu mashabiki. Nimekuja uwanjani blaza. Aisee, naweza nikasema kwa asilimia 60, kwa asilimia 100 nachukua asilimia 80 na kikosi 20 na mwachia yeye. Ndio kitu kinachotokea hata AFCON. Mchezaji wa Simba hadi sasa hivi nahisi watu kama wawili si watatu na hawajamaliza dakika 90 ndio wanaanza. Kwa hiyo in short Simba aanze kwanza na kikosi aboreshe. Lakini pia najiuliza kila siku. Kila siku Simba nakwambia analeta vifaa vipi? Anajenga timu. Hivyo nyumba ishi. Yaani nini? Kila siku inakuwa inajengwa. Maana toka kipindi cha nyuma ondoka kina Chama na Miquissone. Wanasemaga wanajenga timu. Lakini sasa hivi sijaona imekamilika.
Asa mdogo mdogo.
Kwa mfano
Amona nanyi mjenge timu nani mtumie miaka 4 kujenga timu kipindi Simba anachukua ubingwa. Nanyi mkawa mnajenga timu, mbona wanajenga mdogo mdogo?
Wanajenga miaka 4. Sasa hivi tunaingia wangapi?
Nyinyi mlijenga miaka 4. Simba anachukua ubingwa.
Tulijenga miaka 4.
Sasa hizi Simba na wao wapo kujenga timu, kwa watu kwamba wanajenga mpaka muda gani?
Wajenga timu lakini huu ni mwaka wa 5. Kwa hiyo in short tumewazidi. Kwa hiyo kikubwa ni tukubaliane Simba ataongea maneno mengi, atafanya kitu gani? Lakini sisi tunasubiri uwanjani anakuja na matukio gani? Yaani ile result yake sisi ndo tunamclassify kwa huyu bana sasa hivi yuko kwenye level hii, sasa hivi yuko kwenye level hii. Na asipokaa vizuri sasa hivi raundi anaishia makundi.
Yes.
Oya, oya.
Vipi bwana, umesikia maneno ya pastor? Sio poa.
Na kuishia makundi zile tani hapo mwamba Lusaka tunakwenda quarter final.
James, pastor amesemaje? Kwamba nyinyi washawazoea. Mwaleta kina Pablo kutoka Madrid, mkawapa majina karibia 100. Mkawapa ufalme pale Simba lakini hakuna kitu. Na mnasema kwamba mnajenga timu. Sasa mnajenga timu gani nyinyi mpaka mwaka wa 5 huu? Timu mnajenga timu ya aina gani hiyo?
Kila timu inapitia nyakati ngumu. Unajua tumepitia nyakati ngumu kwa muda mrefu, lakini nikwambie tu kweli, huu msimu kwanza ulipokuwa unaenda kuanza, ulikuwa ni msimu wa ubingwa, hata mimi nilikuwa na utathmini, isipokuwa tu kuondoka kwa kocha Fadlu kuna namna fulani hapakuweka sawa ndani ya timu. Tangu alikuja kwa huyu kocha Matatu, kuna namna fulani uongozi ulianza kugawanyika.
Meneja.
Ya, meneja. Yaani kuna namna uongozi ulivyoanza kugawanyika. Lakini viongozi wakakaa chini, wakakaa chini, wakadiscuss, wameweka sawa. Sasa wanaongea kauli moja brother. Sasa ogopa sana mitaa Msimbazi tukiwa tunaongea kauli moja.
Ni kweli balaa.
Af CAF Champions League.
Lakini kuongea kauli moja mjaza leo, huu mwaka wa 5.
Ndio maana msimu jana tuliongea kauli moja tukafika finali. Ila huu ni kwenye issue ya ligi kuu, nikwambie tu mwamba. Yaani Kuna vitu vilikuwa vina mistake. Tunajua tuna timu bora sana Simba. Isipokuwa tu kuna vitu fulani tulikuwa tunavimisi, lakini ingawa kwa sasa tupo kwenye nyakati ngumu, hiyo niwe mwazi, kwa sababu takriban wachezaji saba au watano hivi tunaenda kuwakosa karibia takriban mechi tano tano kila mchezaji.
Ah, kwa sababu ya zile adhabu
kadi, adhabu, lakini haiondoi namna gani tuna timu tayari na tupo kwenye dirisha mwananilia la usajili na kocha akashaambiwa kwamba kwenye issue ya goalkeeper ni yeye sasa. Je, ataondoka na Hussein Abel vile vile? Sababu nimeona pale wamewaletea wale vijana wa timu B wote wako pale sasa, Magolikipa wako pale pale, kwa sababu sisi tunachoamini goalkeeper akiwa goalkeeper, safu ya ulinzi ikiwa nzuri na Hussein Abel, kwa watu ambao walikuwa wanafuatilia ni bonge moja la goalkeeper ambaye alikuwa Prisons, alikuwa anafanya vizuri, timu zote alikuwa anafanya vizuri.
Magolikipa.
Hakuja Simba kwa bahati mbaya. So far kwa sababu tunaona hata baadhi ya wachezaji ambao wamecheza timu nation team wameonyesha uwezo wao, wameonyesha, lakini kwa kurudi kisimba zaidi, mimi naamini Simba kwanza, mimi nacho enjoy, kuna mashine mbili tunazichukua kutoka Black Stars pale. Kuna mtu anaitwa Idrisi Diomande, kijana kutoka Ivory Coast.
Diomande.
Fundi kabisa hapa
Sasa mtaweza kwa sababu umesema ni Yanga B. Sasa mtachukua
Tunachukua pale, yani pale unasikia, nikwambie kitu fulani. Unajua Singida Black Stars tunasema sawa ni Yanga B, ila ile timu ukifuatilia management ya uongozi, hadi kuna mtu mtoto mdogo wa Kimo yupo kwenye management ya nani, ya uongozi.
Singida.
Nakupa kodi labda kama ulikuwa juu hiyo.
Nani?
Yule Fatuma Dewji.
Rudia tena.
Fatuma Dewji naye yuko kwenye safu. Yaani unavyoona management ya Singida Black Stars ni timu ambayo imejipambanua na imeshaanza kushusha vyuma tayari. Mapinduzi, kuna baadhi ya vijana wameshaanza kuprove.
Tumeona
Wameanza kuprove. Ni timu ambayo inaamini kwenye scouting yake bora. So mimi naamini kuna huyo Idris Diomande, Clatous Chota Chama, mimi wawili tu. Mimi najua mimi kwangu Chama kweli umri umeenda, hata ni miongoni mwa wasema, lakini Chama brother, yani kwa umri wake unavyoenda, sisi kwanza aje hata staff sio mbaya. Kwa umri wake unavyozidi kwenda, yule brain yake azungukwe tu na watu ambao kina Moise Abraham wamzunguke, ambao wana nguvu, watakuwa na kaba. Yeye tu akipokea mali kwenye eneo la kutazama box lile pale, Asema sasa Jonathan Sowah hii hapa, Selemani Mwalimu hii hapo, sijui nani hii hapa, anaweka yoyote atakayemweka pale anakuwa ana score ile nafasi.
Anaangalia afanyeje. Chukua hapo weka nyavuni.
So far mimi nikwambie tu kweli, tunakwenda kufanya vizuri hii tunaporudi dirisha dogo. Baada ya dirisha dogo tunaanza na Esperance de Tunis tarehe 24. Tunaanza kufanya maajabu, sababu mwamba wa maajabu kasharudi na ni wakati wa kufanya maajabu. Mimi naamini na Simba, mimi naamini na uongozi kwa sasa wanaongea kauli moja. Yaani nikwambie tu kitendo cha kukama ngungu na nanilia pale wanazungumza ni kitu ambacho wameshafikia makubaliano. Utata ulianzia kwa kocha Pantev. Yaani kuna watu walikuwa wanataka wamhitaji au wengine wamhitaji, ndio utata ulipoanzia Simba pale. So far tunarudi kwa kauli moja. Najua mimi siku zote mimi naamini kimimi binafsi sitakubaliana kwenda na mtu yoyote ambaye mimi ninachoamini stable government, yani uimara kwenye timu, yani ukiwa imara kwenye uongozi ndo reflection yale ambayo upo imara nayo inaenda kuonekana kwenye pitch. Yani ukiwa bora nje ya uwanja kwa hivi vilabu vyetu vya Kariakoo, ndio maana kila siku unaona propaganda, wataanzisha Simba propaganda, lengo tu kuonyesha Yanga nje ya uwanja sio stable. Na hivyo hivyo Yanga huko akishikilia jambo huko anaendelea, kwa sababu timu bora yoyote duniani ni timu ambayo ina uongozi imara.
Ah, kama Yanga.
Kwa mfano sio kwamba wana uongozi imara na wenyewe. Unajua sio uongozi imara. Unajua kuna vitu vingine sio kwamba wana uongozi imara. Unajua yani wenyewe hawana matatizo kama yanayotukuta sisi, yani tumezidiana matatizo, hatuzidi matatizo. Kwa sababu kusema uongozi imara ni yule ambaye unatimiza ahadi, yani upo hauna kando kando, lakini ndo hao ambao waliahidiwa uwanja siku 100,
Lakini sasa hamna kitu
tunaendelea siku ya 500, siku ya 500 hakuna chochote, hata yani hujachorwa hata trekta lijaenda pale kabisa uwanja wa siku 100. Unaona, lakini sisi Iliza zimekuwa story sana, Iliza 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 Iliza, basi ndio Iliza wakashikilia bomba. Lakini sisi baba uwanja, lakini hatuzungumzi, wanazungumza sana mashabiki wachache kama Mandala, lakini wao sasa brother, Iliza paka timu nzima Iliza, Iliza na msemaji wao sasa, lakini washasahau kama kuna 100 waliahidiwa mpaka leo. Kwa vitu vya kawaida hivi kwenye vilabu, lakini ninachoamini kwa The Young Africans uwepo wa Engineer Hersi kitu ambacho kinawasaidia mpaka hizi timu kuwa stable. Lakini kwa upande wangu binafsi ninachoamini kwamba kama Simba viongozi wataongea kauli moja tutafanya vizuri zaidi. Kama nilivyoona wamerudia wameongea kitu kimoja, Na akirejea kuongea kitu kimoja, mimi naamini tuna timu nzuri. Unajua uongozi bora ndio mafanikio ya klabu, lakini viongozi mkiwa mpo stable, hata pale aje Lionel Messi, Kylian Mbappe, Simba, Lionel Alves, Simba hatafanya chochote, lakini uongozi imara, mimi ninachoamini ndio mafanikio ya klabu ya Simba.
Dani Alves, hakuna kitu.
Lakini wakiongea kauli moja, mimi naamini tunaenda kufanya maajabu makubwa sana.
Pastor.
Naam kaka.
Nimesikia ndugu yako ni kama anazunguka sana.
Nimesikia anazunguka mbuyu lakini uwanjani ni pale pale itakuja irejea. Alafu
Maneno mengi lakini
kuna kitu Simba wanashindwa kukifanya. Yaani kuna kauli wanashindwa kuitengua. Wakubali mpira wanaocheza ushapitwa na wakati. Imagine 2026 mtu anamtafuta Chama. Lakini ukirudi kimpira kizazi cha kina Mitu Siozi tushakiondoa kwenye mpira, tushakizika. Mpira sasa hivi unacheza science, unahitaji watu wenye nguvu, watu wanaojua. Yaani sasa hivi hatuhitaji mtu mwenye kipaji, ila tunahitaji mtu anayetengenezwa maabara. Yaani kuna ule mpira wanasema kulikuwa na mpira wa kizazi cha nyuma. Unakuwa na fundi na saidia fundi. Sasa hivi mpira unachezwa na saidia fundi.
Sio fundi.
AI saizi anafanyaje kama saidia fundi? AI huyo anamuita AI Dumbia. Yeye anafanyaje saizi? Si ndio tunaenda kwa mkopo, huyo ni wa maabara au wapi huyo?
Au ukimwangalia yeye ni yeye ana kipaji lakini kuna vitu kuongezewa. Lakini ukija kwa Chama Brain Blaza kuna wakati inafika inachoka. Chama hawezi kuongezewa vitu.
Hivi Chama arudi Young Africans. Huyo AI Dumbia anaweza kumweka Chama benchi?
Hiyo akili ya kumrudisha Chama hata.
Yaani tu haya Singida Black Stars pale wako pamoja. Labda tuashumu Simba tukakosa deal la Clatous Chota Chama mambo ya Lusaka. Akaendelea kusalia pale, Dumbia akaenda pale. Wewe ndo coach.
Akaenda pale. Itategemeana na maamuzi ya Gamondi.
Wewe ndo coach Gamondi.
Lakini mimi kama ndo coach kwa mpira unavyoenda, mpira wa kisasa.
Wa kisasa, wa kisasa.
Dumbia ana asilimia 100.
Wa kisasa mpaka saizi tunavyozungumzia mafanikio ya Singida Black Stars msimu huu, kuchukua kombe la Kagame wapi na mpaka sasa Chama amehusika kwenye asilimia za, yaani kwa wachezaji ambao wamehusika kwa asilimia nyingi ni Mwamba Lusaka. Sio Cup Champions League. Yaani ukiona chuma mbili wameweka Singida au goli hata la maamuzi, ni Mwamba Lusaka miguu yake imehusika. So sisi sina hoja kumtumia kwa muda mchache sababu ule Mwamba ana makubwa ameyafanya ndani ya Simba. Sisi kuna kitu tunakitafuta ndani ya Simba. Unajua kuna utulivu tunautafuta. Yaani uwepo wa Clatous Chota Chama pale, tumemkosa Miquissone, tumemleta Chama pale. Amezungukwa na energy, yani energy, yani wa vijana ambao wako powerful.
Energetic players.
Yeye akiwa uwanjani, sisi hatumhitaji Chama njoo ukabe. Sisi Chama tunakuhitaji kwenye maamuzi ya mwisho brother, kwamba niletee, wekea soya, inaweka kambani. Tumekosa creativity, tumekosa mtu mbunifu. Unajua kuwapata wachezaji wabunifu kwenye nchi hii, hata saizi ukiambiwa utafute, tutaanza kuhangaika kwamba kwa Tanzania nzima utamzungumza playmaker ambaye anazungumzwa zaidi ni Feisal Salum Mtoto, kwamba ndo anazungumzwa kwamba ndo playmaker, na yeye akupi ule creativity nambari 10 kwamba namba 10% 100%, kwa sababu ni mtu ambaye yani anatengeneza, lakini sio kwamba kwa ile level. Unajua hata kwa saizi mnapomuona kwa mfano mtu tofauti alivyokuwa na compete na Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki saizi kama kwa playmaker saizi, yani anatumia namba 10 sana, anacheza ile namba 10% kama ya playmaker. Sasa unajua kwa saizi ukizungumza namba 10% Tanzania, kwa mtu ambaye anaweza akachezea timu utamzungumza Feisal, lakini unapomzungumzia Clatous Chota Chama brother, ile ni Level nyingine.
Level nyingine.